Mgombea wa urais alikaa kwenye kiti chenye bomu chini yake. Akitikisika kidogo tu, behewa zima la treni litalipuka. Kuna jamaa mmoja aliingia ghafla ndani ya treni akiwa na kisu kidogo, akaanza kuichana ile siti. Hili bomu lilikuwa tofauti sana, lilikuwa na sehemu mbili za kuteguliwa. Waya wa kwanza umeunganishwa na siti ya mbele. Alipofungua siti ya mbele, mgombea urais alishtuka sana. Aliona kuna begi la misumari imeunganishwa kwenye bomu. Misumari ilikuwa inatosha kumchomachoma hadi kufa. Mapolisi waliingia, jamaa akamwambia waondoke. Alitegesha kamera ya simu yake chini ya kiti, akawa analiangalia bomu kupitia saa. Madam, usiogope, kila kitu kitakuwa sawa. Saa ilionyesha bomu litalipuka baada ya dakika 6. Jamaa akaanza kutoka jasho kwenye komwe. Akachomoa mkasi kupitia saa yake, akabahatika kuugusa waya mwekundu wa chini. Akafanikiwa kukata ule waya mwekundu. Madam na jamaa walipaniki baada ya kugundua kuwa hili bomu ni la tofauti sana. Njia pekee ya kulitegua ni aliyelitegesha aamue kulistopisha yeye. Jamaa akaishiwa pawa, akakaa kwenye kiti. Bia. Mshikaji akamwangalia madamu. Nikifanikiwa kutoka hapa salama, kitu cha kwanza ambacho nitakifanya ni kunywa bia moja ya baridi. Jamaa akasogea karibu, akamshika mkono madamu, wakabadilishana siti taratibu taratibu. Madamu akainuka juu, yeye akakaa kwenye siti ya madamu. Madamu akafanikiwa kutoka nje ya treni salama. Jamaa akabaki ndani peke yake, bomu likawa limebakiza sekunde 30. Jamaa akapata wazo. Watu kibao wanamshangaa nje ya kituo. Jamaa akaanza kuhesabu sekunde, ilivyobaki sekunde moja akarukia kwenye kidude cha kuhifadhia mizigo cha juu ya treni. Vipande vya kioo vikaruka juu, moshi ukatawala. Behewa zima likateketea kwa moto. Madamu alivyoangalia ndani ya treni akajua mshikaji ameshakufa. Jamaa akainuka, akaangaliana macho kwa macho na madamu. Madamu akajisemea lazima nimshukuru huyu mshikaji kwa kunywa naye bia baridi. Je, ni wakina nani wanataka kumuua mgombea wa urais na huyu mshikaji ni nani? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna movie inayohusiana na dada mmoja ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliamua liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Stori zote hizo tatu zinaisha, ni movie za moja kwa moja, zina part 2 wala nini, na kwa mnaoulizia part 2, part 2 zote zinakuja. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usisubscribe, usicomment. Simu ni ya kwako, bando ni la kwako, sikupangi cha kufanya. Kumbuka kuwa hakuna FredFlix TZ bila mchango wako. Nathamini sana mchango wako, asante sana kwa support.